Huku hayo yakijiri, hospitali nyingi zimesalia mahame, huku mgomo wa madaktari na wahudumu wengine wa afya ukiendelea kuwahangaisha wagonjwa wanaotegemea huduma hizo. Ziara za wanahabari wetu katika baadhi ya kaunti zikionyesha kuwa hospitali za umma zimesalia bila wagonjwa, huku wanaotafuta huduma nafuu wakifurika hospitali za misheni. Crispin Otieno anaangazia hali katika kaunti za Kisii na Kericho.
Hii ni hospitali ya Uresi ya ngazi ya 4 mjini Kisii, moja kati ya hospitali za umma zilizoathirika pakubwa kutokana na mgomo wa madaktari. Hospitali hii kwa kawaida inawahudumia zaidi ya wagonjwa 150 kwa siku, ila hali ni tofauti kabisa.
Matibabu hapa hawapati sababu clinicians wako mgomo, madaktari wako mgomo. Sasa hali hapa ni mbaya sana.
Kwa wiki mbili sasa, huduma za matibabu zimesitishwa kabisa kutokana na ukosefu wa wauguzi na madaktari. Sehemu za kupata matibabu hayo kwa sasa zikiwa zimesalia kufungwa, ndani ikionyesha taswira halisi.
Wagonjwa saa hii they are at the mercy of public, yani private facilities.
Hadi sasa maafisa wa hospitali hii wanahofia kuwa dawa zilizowekwa kwenye majokofu huenda zikaharibika. Baadhi ya waliofika hapa kutafuta huduma za matibabu kwa wagonjwa wao pia wakiduwazwa na hali.
Nimeleta mtoto hapo hospitali, alikuwa mgonjwa, lakini nimepata madaktari hawako, sasa sijashughulikiwa. Nimekuja nimepata hospitali hakuna watu, hakuna madawa, wananiambia niende private na sina hiyo pesa ya kuenda private.
Mmoja lazima ablink kwanza. So yangu ni kuwaomba wakuje kwa meza wote, wakae pamoja, waongee, at least tupate suluhu. Ndio tuone kama madaktari wetu wanaweza rudi kazini, waendelee kutusaidia sisi kama Wakenya.
Kwa sasa ni sehemu ya kuhudumia kina mama wajawazito ndiyo inafanya kazi hapa. Sehemu hii kwa siku ya kawaida huwa hufurika wagonjwa mbalimbali, na kwa sasa imesalia mahame, wagonjwa hao wakiambiwa kwamba watafute huduma hizo katika hospitali za kibinafsi. Katika hospitali ya misheni ya Litein, kaunti ya Kericho, msongamano wa wagonjwa ni dhahiri hapa. Hospitali hii ndiyo inakidhi mahitaji ya wasiojiweza mashinani kwa sasa, ila foleni hapa ni ndefu.
Watu ni wagonjwa kwa wingi sana, kwa wingi sana, na niko hapa Litein, nimeenda laini mimi namba 120.
Over the last few weeks, we have seen an upsurge of clients in our outpatient because of the challenges in the public sector.
Kwa sasa matumaini ya Wakenya ni kuwa hali ya afya itarejea kawaida karibuni. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.